Pana siri, bwanako hata yua wakati nitamuleta. Bwanako akijua, tatia sura yangu wapi? Na unayo bwanako ananiheshimiaka mdogo yangu. Kata akili.
Ndio.
Unaenda haraka hata kunibeze tu.
Ni hilo tu. Pata madogo sana.
Drop kick, your back, six pack, six pack. I just love song, hit drop, impact, impact. Stop that. Chit chat is back, bitch, better relax.
50,000 ones at the order on delivery. Put a bust down, rolling on her ass, made it shiver. Top flow on the top pole, had to tip her. Get the bag with the huncho, love the stripper. Fuck it up, bitch, finna feed all this dick, dick. Left cheek, right cheek, down mama thick, thick. She told her friend she wanna fucking made a lick, lick. God damn, I love that freak shit.
Pen pad, Aflac. When I'm on the track, it get abstract. Got you bitches looking like a flashback. When I bust shots, duck dots, that's that. Quack, quack. Bitty, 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 back. Hit the app, hit the app. If he play the cards right, pity pat, kitty cat. If he ain't about the back, G-E-T, with the that. Well, your new bitches wanna be your ex, riddle me that.
50,000 ones at the order on delivery. Put a bust down, rolling on her ass, made it shiver. Top flow on the top pole, had to tip her. Get the bag with the huncho, love the stripper. Fuck it up, bitch, finna feed all this dick, dick. Left cheek, right cheek, down mama thick, thick. She told her friend she wanna fucking made a lick, lick. God damn, I love that freak shit.
Oh, jamani, moyo unadonda, mwenzenu moyo unadonda, jamani, moyo unadonda.
Naiva. Mbona kama umechoka vipi?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa? Na wafanyakazi wangu kelele zao zimekusumbua?
Hapana.
Lazima wazoee. Mimi ndo kama baba yao, nikifika pale wanadandie, wanasumbua sumbue. Sana sana kale kasichana ka wapokezi reception.
Mm.
Kwa wakati kutu sana. Kuna kitu utakachoongelesha na siku ya leo.
Tuongee.
Ya Mungu mengi. Na walimu wanasema hivi, kazi ya Mungu haina makosa. So sometimes Mungu pia anakosea. Unaamini?
Hapana.
Amini. Huwa napenda ukitabasamu. Ila kuna kitu nilisumbua jana usiku. Wewe ulala vizuri sana kama mtoto mchanga kitandani. So mimi sikulala. Simu yako ndogo ilisumbua usiku kucha. Namba ni hiyo hiyo tu, Fred. Ni nani Fred?
Ni mtu wangu wa kazi.
Lakini mtu wa kazi ajui kama ni mke wa mtu.
Anajua, lakini kulikuwa programu yenyewe alikuwa anataka kunipatia yenye nilimwachia.
Odi. Odi.
Karibu.
Shemeji sana.
Abe.
Karibuni sana.
Starehe.
Naona umekuja na mgeni leo.
Dada Sara.
Abe, tunakuwa na
Karibu.
Okay.
mgeni.
Karibuni sana. Karibu nyumbani kwenu.
Degra.
Habari masiku baba.
Labda nikuulize wewe mgeni, mimi nipo sawa na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Na sisi tuko bien, tunafurahi sana kumiona.
Ugeni wa ghafla vipi?
Tunapenda tu kia kumiona. Huyu analialia shemegi, mara dada. Twende watu kabaone.
Mbona dadako upo hai, mzima na afya njema?
Mtu anapenda kumwona dada yake.
Ya, hakika mmefanana.
Ananimisi sana.
Yeah. Okay. So basi kama watawapa soda ama juice itakuwa vyema.
Dada, unapenda kunywa nini?
Fanta.
Mdogo mto.
Dega. Ah, napenda Fanta mpaka nitakunywa dada.
Sawa.
Ah.
Wapo wateja. Hao sio wageni, sio wateja wetu tayari.
Sawa, habari bokali kwako.
Yeah, wapo. Mfanyakazi upo ndani pale, hawezi kutoka.
Mami. Mami.
Mcheke tu mwenyewe. Hao ni wageni wa heshima.
Ah.
Tuwape heshima yao. Shemeji, karibuni sana.
Asante baba.
Hapa nyumbani kwenu.
Asante.
Mbona kama shemeji kidogo yani yupo yupo anaumwa vipi?
Sheme mdogo anasikia haya, hajakuzoea.
Ni mtu aibu sana yani.
Ndio tabia yake.
Pole sana.
Asemaki sana.
Okay. Okay sawa.
Mfungulie.
Sijui umetembeaje, tuwasaidie.
Tunatembea bien sana.
Naona umekuja na shemeji mdogo, mbona ametulia tulia vipi?
Tunakia na shemeki yako huyu wa mwisho anapenda pia kuishi hapa.
Kubaki hapa?
Ndiyo.
Okay. Bi mdogo. Hapa nyumbani kwako jisikie huru. Utabaki hapa na mimi. Dada yako yupo, shemeji nipo hapa. Kuna chumba cha wageni, nenda basi kaburudike ukimudu. Okay, hakika karibuni sana. Ni jambo zuri.
Ndiyo.
Atabaki hapa, ataishi na mimi hapa na ataishi kwa amani. Kwa hiyo usijali sana sana.
Okay, namshukuru sana. Pole sana, bakia na Degra, mchunge bien. Shuna Degra mpenda kudeka. Baba mchunge Degra mzuri.
Hapo pafika.
Mimi naanza kurudi. Degra, bakia na shemeki na dada.
Karibu sana.
Bakie bien.
Karibu sana.
Okay, mimi narudi.
Mama. Mama unashinda.
Ndiyo. Mbona upendi kusikia?
Kwa nini mama?
Tena unarudisha vile vile. Nikwambia kwa nini nani?
Saulika.
Ulisaulika.
Ndio.
Hata sasa dada angekuwa hapo ungesaulika vile vile. Usikie usisaulike, sawa?
Ndio.
Ah, tulienda ku biro ya dadi. Uliona kuko je?
Bien.
Unaipenda kazi yake?
Ndio.
Ah, okay. Sasa ambie mlisoma nini?
Sie tulisoma matematiki na français.
Uliweza?
Ndio.
Au kuweza ulishindwa? Uliweza?
Niliweza yote.
Nikikuta zero mkaa yako nifanye
Nitongoje.
kweli?
Ndio.
Okay, sawa. Uende uoge mai, kisha ukuye ukule, ndio tuikale sasa.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Okay, wai bebe. Wai pia ukule.
Fred nadhani.
Yeah.
Hapo ndo nyumbani. Unajua kwa nini kuleta hapa?
Ah, bon. Sina uelewa zaidi sababu mimi naletwa hivi sasa vile mfanyakazi wako tu mpya. Nadhani ndio vile.
Okay, nilipitia faili lako. Nikaona kwamba ni msomi wa degree 3 wa chuo kikuu. I mean tutafanya kazi vizuri.
Yeah, nashukuru sana.
Ila kuna kitu lazima ukijue. Binadamu huwa sio wabaya. Na wahenga walisema hivi, tukimwona adui yako wewe mbariki tu. Hizo ni enzi za mambo yetu. Sasa basi nikutakie kazi njema.
Daddy. Jua nini unaniambia vile?
Nilipokuwa naongea na wewe nilipata jibu fulani kutoka moyoni mwako. Kuna kama na wasiwasi fulani hivi. Labda nahofia kazi. Sio kazi umeshaipata.
Nashukuru sana. Ya, lakini maneno yako yananitisha sana.
Hiyo sio kope, sibaki tu hapo hapo. Kesho Jumatatu ofisi yako pale utaanza kazi.
Asante sana bosi.
I don't know kuna jambo lingine ambalo nataka kuniambia labda.
Hapa hivi ulishaoa ama uko unaishi wewe peke?
Nilipenda ujue kitu. Ndoa ni udhaifu wa binadamu. Ila kwa bahati mbaya, bahati nzuri mimi nimeshaoa na mwanamke mweupe, mzuri, mrembo, nampenda, namwamini, pia namthamini. Anaitwa Anifa.
Yeah.
Anifa. Anifa. Come. Nimepokea mgeni anaitwa Freddy. Atakuwa mfanyakazi mpya pale ofisini kwangu. Basi nikuachie dakika mbili kwanza wakae na mgeni na kuja ni chukue pepa fulani hivi. Mbona kama una wasiwasi?
Wasiwasi.
Kuja.
Okay.
Ongea na mgeni hapa.